ARYANA, kokote utakapoenda lazima kiwembe nifahamu.
Wewe una wazimu eh? Nitakuvuruga sasa hivi. Alafu kingine unachokitafuta utakipata. Wewe ni mbwa tu na utabaki kuwa mbwa wangu mimi. Hebu ingia ndani.
Kwa sasa hali yake inaendeleaje?
Kidogo angalau.
Pole sana shujaa wangu kwa hicho kilichokukuta vitani.
Sitaki hata pole yako. Hivi una lengo gani na mimi? Lengo lako ni wewe, si ndio? Umenituma msituni na kunipa fimbo yako. Eti fimbo ni ya kichawi. Cha ajabu nakutana na ARYANA amenifanya anavyojisikia yeye. Nachukua hii fimbo inakataa hata kunyenyuka. Alafu nasema pole shujaa wangu. Una roho gani wewe?
Utabiri bado hujaonyesha kifo chako, na hata utabiri ungekuwa umeonyesha kifo chako, nisingeruhusu uende kufa katika mikono ya yule laana. Ndimo, huo ni mtihani ambao wanapitia makamanda kama wewe. Sio kila vita ina ushindi. Wewe umeshindwa katika vita hii, naamini vita ijayo utashinda tu. Pia nyota yako bado inang'aa sana, na utabiri unaonyesha utakuja kuwa mtu mkubwa na kamanda ambaye hauna kauli ya chini. Kauli yako itakuwa inasikilizwa na makamanda wote hapa kijijini.
Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu Chala ndo kamanda wa kijiji. Kijiji kizima kinaamini Chala. Alafu nataka kuniambia unataka kunipa nafasi ya Chala. Upo sawa kweli?
Ndimo, acha kupoteza ufahamu wako. Chala kwa sasa ni mwasi wa kijiji, hasa amekimbia na laana ya kijiji, na wewe ndio kamanda pekee uliyebaki ambaye umepitia mafunzo aliyopitia Chala kuliko makamanda wote hapa kijijini.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Aha, Nachomaanisha ni kwamba wewe ndio uchukue nafasi ya Chala, na wewe ndio uwe kamanda ambaye kauli yako haipingwi na mtu yoyote na raia yoyote, ama makamanda wote walikuwa chini yako. Auoni ni mafanikio makubwa hapo baadaye?
Kwa ndo kuniambie unataka kunipatie nafasi ya Chala?
Haswa wewe ndio utakayechukua nafasi ya Chala, hakuna mwingine.
Mtabiri, ndoto yangu kubwa ni kuwa kamanda wa kijiji. Kwa nahisi ile ndoto yangu imetimia, lakini ukamanda wangu huwezi ukasimama wakati sijamuua Chala. Nimuue Chala kwanza ndo nipate nafasi kama ya Chala.
Ndimo, kuanzia sasa na kuendelea, wewe ndio kamanda hapa kijijini na kuvesha mamlaka ya Chala. Kama mimi ndio nilimwapisha Chala, na mimi huyo huyo ndio nitakayekuapisha wewe. Ndimu Chachu, mpiga zumari mkubwa hapa kijijini, ndiyo utakayekuwa kamanda mkubwa hapa kijijini. Hata watu wakienda shambani, wakienda kuchinja, lazima wapitie kwako.
Sawa.
Lakini kwa sasa hautatoka hapa mpaka hali yako iwe sawa. Mwili wako umedhoofika sana, ukienda vitani watakuua.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitafanya jinsi unavyotaka.
ARYANA, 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 usiogope. Wewe sio laana. Wewe ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Umeshushwa kwa ajili ya kusaidia kijiji ARYANA.
Inawezekanaje mimi kuwa ndo chaguo wakati utabiri unasema mimi ndo mtoto mwenye laana na nitaangamiza kijiji?
ARYANA, wewe ni chaguo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Umeletwa hapa kwa ajili ya kukomboa kijiji, ila watu wanasema wewe ni laana, kwa maana wanajua ukiwa na nguvu zako utaweza kufanya kitu kikubwa sana. ARYANA, wewe ni umbile la nyoka.
Asante. Alafu leo asubuhi nimeamka sijamuona mtabiri. Vipi kakuaga alipoelekea?
Ah, itandazie.
Haya sawa. Alafu upo sawa kweli?
Indi chete ngawa kuendelea uli.
Namshukuru Mungu nipo salama. Endelea kula mua.
Na unaweza ukajibadilisha ukawa hata ndege au mnyama yoyote, na ukafanya mambo yako yote unayotaka, ukaenda popote unapotaka, na kitu chochote kisikute. Emkubali ARYANA, wewe una nguvu za kichawi katika mwili wako, unaweza ARYANA. Unaliona lile wingu, lile wingu amelitengeneza mtabiri pamoja na Shota. Unamjua Shota wewe? Sasa nikwambie, Shota na mtabiri wametengeneza nguvu moja, na mpaka kutokea wingu lile wameshajua wewe ulipo, na wakifika hapa uweze ukawazuia, ila tu unaweza, na ukiamua kutumia nguvu zako, nenda kalizuie, kalizuie wingu ARYANA.
Sasa nawezaje?
Unaweza, unaweza ARYANA. Hebu nenda kalizuie wingu, fumba macho na tumia hisia akili yako kwa nguvu kabisa, alafu fumbua, wingu litabadilika ARYANA.
Kwa hiyo wewe ni nani? Mbona unafanana na mimi?
ARYANA, wewe ni mimi, mimi ni wewe. Nenda kafanye, alafu tutakutana.
Sawa,
tutakutana.
Usikate tamaa ARYANA, bado mapema sana. Jaribu tena.
ARYANA, kokote utakapoenda lazima kiwembe nifahamu. Kwa sasa ARYANA anahama pale alipokuwepo, anaelekea njia ya mashariki. Itabidi tumuwahi kabla yeye hajafika anapokwenda. Tena ikiwezekana tufike kabla yake.
Sawa, tufanye haraka kabla ARYANA hajajua kutumia nguvu zake, maana tutashindwa kumdhibiti.
Sawa, panapo wawili hakuna mmoja atakayeweza kusimama. Ngoja tumuoneshe. Pia nimuoneshe kiwembe ni nani na kwa nini nilipewa utabiri wa hiki kijiji.
Mwalimu, naomba nikuite mwalimu kuanzia sasa hivi. Usijali ARYANA, we niite vyovyote unavyotaka.
Sawa, nilikuwa naomba unifundishe jinsi ya kutumia nguvu zangu, maana kuna muda najitahidi, lakini najipa tu ujasiri, ila siwezi. Nitakufundisha. Sawa mwalimu, ukiwa tayari naomba uanze kunifundisha. ARYANA, mi naweza kukufundisha hata sasa hivi. Nahitaji nikufundishe ili ubadilike kuwa katika umbile lako la nyoka. Sasa nitawezaje? Unaweza ARYANA. Wewe tulia, fumba macho, weka akili yako sawa, utabadilika ARYANA. Siwezi mwalimu. Usikate tamaa ARYANA, bado mapema sana, jaribu tena.